Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea. Ni kwamba Harmonize bwana amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wana mashairi makali, yani ni mtunzi mzuri, na hicho kitu watu wengi sana wameshakizungumza kuhusiana na hiyo issue, sifa ya Harmonize katika suala zima la uandishi wa mashairi, ambapo mashairi yake yamekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo watu wamekuwa wakipendezwa navyo kwa muda mrefu sana. Sasa this time around ni kwamba Harmonize bwana, sifa hiyo imejidhihirisha baada ya moja kati ya wabunge huko bungeni, katika bunge tukufu la Tanzania, alishawahi kuzungumza kuhusiana na moja kati ya vitu ambavyo anavikubali au moja kati ya wasanii ambao anawakubali ni Harmonize. So ni kwamba Harmonize bwana amekuwa akitrend sio tu Instagram katika mitandao ya kijamii, lakini mpaka bungeni. Harmonize amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakizungumziwa vizuri positively kutokana na umahiri wa uandishi wake wa mashairi. Hebu sikiliza hapa mbunge huyu akiwa bungeni akiwa anazungumzia sifa za Harmonize katika swala zima la utunzi wa mashairi, na nitakuonyesha hapa pia vile vile alikuwa anazungumzia ngoma ipi ya Harmonize exactly.
Kuna mwimbaji mmoja hapa Tanzania nampenda sana, anaitwa Harmonize. Aliimba wimbo. Sasa watu wenye akili kubwa ndio wanaweza kuelewa alikuwa na maana gani.
Kama siwezi kujibizana, ila mwenzenu nimeumbwa na subira.
Ya, huo ni wimbo wa Jeshi, moja kati ya ngoma ambazo zinatoka kwake Harmonize Konde Boy, na ni ngoma ambayo kiukweli imemkosha mpaka mbunge ameamua amzungumzie Harmonize bungeni. Unazungumziaje hilo? Unaungana na mbunge huyu au unapingana naye? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.